Unasemaje? Nimetoka darasani huko huko Mboneke. Nini?
Sema nanilii, umesahau kuchapa wale waliopata chini ya 50. Ulisema utachapa mtihani huu.
Mbona umenikumbusha? Wewe umepata ngapi?
Na?
Wewe umepata ngapi?
58.
58. Sasa bora umenikumbusha.
Mwalimu, wakati unagawa mitihani, huu mtihani ulianguka pale kwenye kiti.
Huu wa nani?
Huyu Oscar Mwambogo.
Aha, afu muda sana kuna wakina Oscar wawili, si ndio?
Wapo wawili.
Wako wawili. Na wewe ni Oscar nani?
Huyu Oscar Filmo.
Oscar Filimon ni nani?
Hajafika leo.
Huyu hajafika ndo ana 58.
Hajafika huyu.
Okay, na huyu ndo wewe ni Oscar nani?
I wonder.
Mwambogo.
Mwambogo. Kwa hiyo Oscar Mwambogo una 16.
F hiyo.
Hiyo ni F kabisa, si ndio?
Mimi naenda.
Ah, wewe nenda. F kabisa chafu. Sasa wewe wenye 16 twende ofisini kule nikakuchapa. Chini ya ngapi tumesema?
Chini ya 50.
Chini ya 50. Uko ngapi?
16.
16 F. Namba yoyote ya mchezaji wa mpira, si ndio? Ah, twende ukachezea ofisini kule. Twende huko.
Tuko wengi.
Uko ndio wewe sasa nimekukamata.
Wengine wako.
Wewe si umenifuata hapa?
Ndio.
Nataka nianze na wewe peke yako ili uwe fundisho kwa wengine. Au tumekosea?
Hapana.
Sijakosea. Twende kule ofisini. Twende Oscar, Oscar Mwambogo, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Mwambogo.
Baby, nimekuletea matunda.
Na Asante.
Baby, alikuwa anakuletea matunda?
Na Hapana, alikuwa niletei matunda. Nilikuwa nasema baby, ukitoka basi sokoni naomba uniletee matunda. Alikuwa anasema kama nataka matunda niende kwenye bustani ya Eden.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu baby, kuna siku alisema naenda kusalimia wazazi wangu. Alikaa kwa muda mrefu, basi nikawa nampigia namwambia maneno mazuri, nikawa namwambia baby, uko wapi? Hujui bado na nafasi kubwa ndani ya moyo wangu. Akasema kwenye hiyo nafasi nipande mahindi.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu baby, kuna siku huyo mwanamke alinikuta nawaza we nje, nawaza we, akaja akasema unawaza nini?
Babe.
Nikasema niko hapa nawaza, namwaza baba yangu marehemu. Akaniangalia kwa dharau, akanishusha, akanipandisha, akasema kumbe marehemu huwa mnakumbukana.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante baby.
Babe.
Lakini mimi si ni mzima,
Ndiyo baby.
nafanana na marehemu.
I wonder.
Hapana.
Alafu baby, nilikuwa naomba unilipie na nili DSTV kifurushi cha bomba Ijumaa hii hapa na Jumamosi kuna bonge moja za mechi.
Babe.
Ijumaa kwanza saa 1 hiyo hapo Al Ahly pamoja na Yanga. Alafu sasa Jumamosi sasa Esperance Tunis na Simba. Tena DSTV kipindi hichi wanaofa, yaani mteja akilipia kifurushi alichopo anapandishwa cha juu yake bila gharama ya ziada.
Ah, nimekuelewa.
Alafu baby, kuna siku nilikuwa natetemeka baridi, nilikuwa naumwa, kwa hiyo nikakaa juani kwa muda mrefu.
Be.
Akaja akaniangalia bila hata kuniuliza chochote, kwani umekaa juani? Yeye akaniangalia akasema, ah, na kuona Lamata mzee wa jua kali.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu baby,
Be.
nguo zangu za ndani nimefua zote, kwa hiyo nimevaa nguo yako.
Action. Stand by. Action.
Yaani hapa ni kwa moto hatari. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Ah, mama mtu.
Nini?
Za saizi.
Nini? Salama kabisa. Sogea huko. Sogea nyuma, usinisogelee bwana mimi hapa. Wewe vipi babu?
Sasa shida nini mama?
Yaani mmeona Ramadhani na mnajifanya mnajileta leta. Kipindi cha kawaida mlikuwa mnatukimbia nyie. Mnataka kitu gani hapa?
Mimi nimekuja nikusalimie mama.
Umsalimie nani? Nani umsalimie?
Ah,
Sitaki salamu yako. Kwani hujui kama mimi nipo kwenye swaumu jamani, mbona ni mnanifuatilia shida nini? Eh?
basi sawa, naomba basi hata maji ya kunywa.
Sikupi chochote. Ongoza na njia. Ongoza na njia bwana wewe, mpaka mtu apige makelele hapa.
Ngoja nachukua basi maji.
Naomba uende, naomba uende. Nenda, nenda, nenda. Sasa hata uniguse. Nenda bwana wewe. Mbona tunaletea na vitu ambavyo havieleweki? Wewe vipi babu? Kwenda huko.
Mbona sasa hivi Ramadhani ndo mnajileta leta. Kipindi cha kawaida unaomba 2000 3000 mna block watu. Kichwa kila tutaonana karibia na sikukuu. Ndawazimu wewe. Tena libia siku nitakutukana mie. Fungulie.